Yes bwana, inakuaje? Mimi ni Jabu Swaleh, hii hapa ni LB Media. Kipindi ni Sport Edition na leo hii tumekuja kuongelea kuhusiana na swala ambalo lina trend sana ulimwenguni kwa sasa. Swala hili linahusiana na mchezaji wa FC Barcelona, anamzungumzia Lamine Yamal ambaye alipata injury katika mchezo wa hapo jana dhidi ya Celta Vigo, mchezo ambao Barcelona ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa kwa njia ya mkwaju wa penalty na Lamine Yamal mwenyewe. Lamine Yamal amepata matatizo ya nyama za paja au unaweza kuita hamstring katika mguu wake na imemfanya aweze kufanya substitution katika mchezo ule. Nipo na mtaalamu wa masuala ya soka nakuja kuzungumza kuhusiana na Lamine Yamal mwenyewe, lakini pia kile ambacho atakipitia, kwa sababu tunajua kitu ambacho kinafuatia kwa sasa hivi ni kombe la dunia na namaanisha World Cup. Mambo vipi brother?
Safi, inakuwaje?
Kama kawa, naona tupo tunaendelea.
Tupo tunaendelea, tunanawiri, tunamshukuru Mungu, maisha yanaenda.
Kitu tunaona sasa hivi wachezaji wengi kama wana tahadhari kubwa sana kuelekea World Cup, yani wanacheza ligi lakini walikuwa wanawaza sana World Cup, hata pia kujiza wanavyocheza, kujitoa kwao, naona kama ni wanaweza kupata riski pia. Tumeona pia hata kwa Lamine Yamal kashapata riski katika mchezo uliopita dhidi ya Celta Vigo.
Yes, lazima riski iwepo kwa sababu World Cup ni future ya kila mtu, lazima ucheze World Cup. Ni kitu ambacho hakipo kila mwaka kama ligi au labda kama UEFA au kama nini, ni kitu ambacho kinakuja baada ya miaka 4. Alafu vile vile unaweza kukutana na yale matatizo kama akina Italy, unakuta ufuzu.
Yeah.
Sasa inamaanisha unapopata nafasi hii unabidi ucheze kwa sababu you never know kwenye miaka 4 mingine ijayo utakuwa wapi.
Na uitumie.
Kwa hiyo ndio maana unaona riski inakuwepo ni kubwa kama hivyo.
Bana, tulikuwa tunataka kumwongelea Lamine Yamal kutokana na pale kitu ambacho kimefanyika hapo jana baada ya kufunga goli akaonyesha kuumia, na hajazoea kumuona Lamine Yamal akashindwa kushangilia goli ambalo amelifunga na goli ambalo limekuwa limempa ushindi klabu ya Barcelona hapo jana.
Yeah, unajua kwanza kuna injury ukiipata mchezaji, wewe kama mchezaji unakuwa ushajua kabisa.
Yeah.
Yaani wewe moja kwa moja unakuwa ushajua, kwa hiyo madaktari inakuwa tu imeshafikiwa hapo tu kwenye ile swala la kuja kufanya analysis. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa ashajua, ndio maana ukaona hata reaction baada ya kuumia pale immediate alitoka kabisa akaenda kwenye dressing room.
Yeah, yes.
Hata kama ameumia, umeona kwa mfano kwenye ile mechi aliumia pia Joao Cancelo, lakini unaona Cancelo alitoka straight akaenda kwenye bench, lakini unaona injury Lamine Yamal yeye mwenyewe anajua kabisa hii ni kubwa, ndio maana akatoka akaelekea kwenye dressing room. Yeah.
Kwako nadhani swala la kuelekea World Cup ndio kitu ambacho kinamuumiza sana Yamal baada ya kuumia, kwa sababu tumeona kama ana maswali mengi sana kichwani kwake baada ya kupata ile injury.
Ah, yes, lazima hiyo ni swali kwa sababu my brother, kwanza injury ambayo ipo predictable kwamba ameipata ni hamstring tear.
Yeah.
Ishakuwa confirmed ni hamstring, lakini hamstring waga zenyewe zina grade. Kwa hiyo kuna grade 1, grade 2 mpaka grade ngapi? Sasa kuna zile hamstring unazijua zinaweza zikakaa zikachukua wiki 5, lakini kuna zingine zinaweza zikachukua wiki 8 mpaka na kuendelea. Sasa tunataka hata kama amepata jeraha basi liwe la muda mfupi ambalo hata msimu wa La Liga in short ameshaumaliza.
Yeah. Ameshamaliza
Tunacho sasa hivi hapa ni yeye kwenda kushiriki hiyo World Cup, ushaona, lakini ndio imetokea kuumia.
World Cup. Yeah.
Kwa hiyo tunasubiria ripoti nyingine ambazo zitatoka leo. Kwa hiyo zikitokea zimetoka ndo tutajua kwamba ni grade gani ya hamstring amepata na atakaa nje kwa muda gani. Yeah.
Sawa, hiyo kwa upande wa Lamine Yamal yeye kama yeye, lakini sasa kwa upande wa kibiashara, unajua Lamine Yamal ni kijana ambaye anakuja sasa hivi, tunaona makampuni mengi pia yanakuja kibiashara. Unadhani kukosekana kwa kama atakosekana ama kama hatakuwepo mwanzo wa World Cup, unadhani makampuni ambayo ameingia nayo ubia katika kutangaza ama watu ambao wanafanya biashara watakuwa wanapata effect gani maza?
Kabla tu ya World Cup kuna kauli moja alitoa Hansi Flick baada ya mechi akasema kwamba wachezaji kama Mbappe, Vinicius Junior na Lamine Yamal wanabidi walindwe kwa sababu wakiumizwa na wakiachwa bila kulindwa, wao ndio wanaoleta wanasababisha mashabiki waje uwanjani kutazama mpira. So kibiashara na hata yani bila kibiashara, kuna mtu ambaye man unamuona katika mechi fulani hayupo, ladha ya mpira kabisa unanili unakuwa uipati, lakini kuna mchezaji fulani akiwepo unaona kabisa this is football.
Kawaida yani.
Kwa Lamine Yamal ni mchezaji ambaye kila mtu anategemea kumuona, ushaelewa, kwa sababu katika wachezaji, yani the truth ni kwamba katika mchezaji ambaye sasa hivi ambaye ana jina na ambaye ana value ni Lamine Yamal.
Jina ya.
Yeye ndo ambaye yuko sokoni. Kwa hiyo everybody anataka kumuona World Cup itakuwaje, kwa sababu Euro tushamuona na kashatuonesha ehe, mimi ni nani.
Alifanya vilivyo.
Kwa hiyo nataka tumuone kwenye World Cup atapeleka wapi Spain, Spain na Lamine Yamal, ushaona. Sasa tunapokosa uondo wa mchezaji kama Lamine Yamal, kwanza kibinafsi najua World Cup inaweza kaa imeshapoa. Yes, wachezaji wako wazuri ni wengi, lakini bro, tulikuwa tunategemea kuja kumuona Lamine Yamal akishiriki.
Yeah.
Lakini pia kibiashara, unajua kuna matangazo mengi sana Lamine Yamal amekuwa akifanya ya kisport. Kwa hiyo wanategemea kwamba matangazo hayo yaje kuuza sana kwenye kipindi cha World Cup, na matangazo bado yataendelea kutoka.
Yeah.
Sasa kuto kuwepo kwake, unajua ni vulnerability, yani unajua wale wa tuseme makampuni ya kibiashara wanapokuja kuwekeza katika tamasha fulani wanaangalia the quality na value ya watu.
Yes.
Yes, kama ushawahi kuangalia matangazo ya zamani, kuna tangazo moja hivi ni very famous la Pele. Pele ilikuwa ni World Cup sio ya mwaka 80 na ngapi. Unajua katikati ya mechi jamaa akatokea kama anafunga kiatu. The main issue kwa sio kufunga kiatu kufunga kamba kiatu, ilikuwa kuonesha kiatu alichokuwa amevaa ni brand gani. Sasa unajua yeah, kwa hiyo kuelekea kwenye World Cup makampuni mengi waga yanawekeza, unajua kwa sababu World Cup inatengeneza pesa sana.
Amevaa ni brand gani?
So yes, issue kama hiyo.
Yes, of course, umeongelea kuhusiana na issue ya makampuni pia. Sasa tuende kwenye kikosi cha Hispania yenyewe kiujumla. Hispania ina vijana wengi sana na most of vijana ni kutoka FC Barcelona, zaidi ya vijana sita ambao wanaitwa wanacheza kabisa wanaanza kwenye kikosi. Lakini kwa upande wa mawings, wings ambao anategemewa kwa kiasi kubwa ni Lamine Yamal. Upande ambao anacheza Lamine Yamal, unadhani kama atakosekana kutakuwa na pengo la aina gani ama kutakuwa kuna shida yoyote kwenye kikosi?
Shida lazima iwepo kwa sababu sasa hivi inamaanisha kama timu yupo anaibuild coach, inamaanisha kuna namna na mazingira atakuwa ameshamtengenezea kwamba in favor kwa mchezaji fulani. Unajua timu inatengenezwa, unajua ukiwa unatengeneza timu kuna ile style of play. Sasa ile style of play inategemea na kaliba ya wachezaji ambao unayo. Sasa kaliba ya mchezaji kama Lamine Yamal, everybody you know, unajua ni mchezaji ambaye kwanza hata una namna ambavyo ukimpasia mpira, namna anavyo receive, anakuwa ana receive wide, anatengeneza gaps pale, inakuwa vision yake ni kwamba hapa tutanue, tutafute nili mianya tuweze kushambulia. Kwa namna kama hiyo, ana uwezo pia kuchekecha na kupunguza wachezaji na kuleta shida kwenye milango ya wapinzani ambapo mkiwa hampo makini. So pengo nilipo kutokana na ubora wa Lamine Yamal, lakini I know kama ni kocha yule ndo mchezaji tunasema ni bora, yes, first option, lakini hawezi kukosa second option, lakini siamini kwamba second option itakuwa kama Lamine Yamal, kama level ya Lamine Yamal.
Yes, bwana, tukirudi katika mashindano ya World Cup wenyewe, mashindano haya kwa upande wa Hispania mechi yao ya kwanza itakuwa ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa sita, watacheza dhidi ya Cape Verde, timu kutoka Afrika hii hapa. Lakini rasmi World Cup inakwenda kuanza tarehe 11 mwezi wa sita. Kwa hiyo tukimaliza malizia, nadhani Yamal anaweza kaitwa kivyovyote vile, hata kama ingawa bado hajawa katika fitness.
Inavyohitajika na kwa ubora wa Lamine Yamal na kwa namna alivyoionyesha dunia, ni mchezaji ambaye inabidi aitwe kwa namna yoyote ile, lakini itategemeana na kocha, kwa sababu kocha yeye ndo final say, atajua namna nifanyeje, labda atatafuta mbadala na ataona labda mchezaji fulani anafiti, kwa hiyo tumpe labda Lamine Yamal muda wa kurecover, ushaona, kwa sababu hawa wachezaji mpaka wanapata hizi hamstring ni kutokana na kutumika mara kwa mara mara kwa mara. Ukiangalia Lamine Yamal ameibeba baji ya Barcelona yani kwa muda mrefu akiwa na umri mdogo amekuwa ni mchezaji tegemezi sana kwenye klabu ya Barcelona, amekuwa amecheza mechi back to back na yeye mwenyewe bado anaita, ushaona. Kwa hiyo itategemea na kocha. Kocha akiona kwamba anataka kuendelea kumtumia kwenye World Cup basi atamuita, lakini kama akiona kwamba kuna mbadala amwachie Lamine Yamal kupumzika, basi nao naamini anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo yeye kocha, yeye ndo final say, yes.
Yes, bwana, hii hapo ilikuwa ni uchambuzi mfupi kuhusiana na Lamine Yamal, mchezaji ambaye amepata injury katika mchezo dhidi ya Celta Vigo, mchezo ambayo Barcelona amepata ushindi kama alivyosema hapo mwanzo. Na tukiangalia kwa upande wa FC Barcelona ana nafasi kubwa ya kuchukua kombe la ligi, lakini pia Lamine Yamal pia amekuwa na rekodi kubwa sana, amefunga, amekuwa na mchango wa magoli zaidi ya 30 plus kwa msimu huu. Kwa hiyo msimu wake umekuwa ni mzuri sana, na wengi wanaimani kwamba kama angecheza World Cup angekuwa na nafasi kubwa kucheza kuchukua Ballon d'Or, kwa sababu Hispania pia ina pia nafasi kubwa kushinda World Cup ya msimu huu. Mimi ni Jabu Swaleh, hapa ni LB Media. Usisahau subscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow mitandao yetu mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la LB Media.